Na mtazamaji wa Trend TV bwana, tunafahamu kabisa kwamba Ibraah tayari amesharuhusiwa kujitoa katika record label ya Konde Music Worldwide tokea mwenyewe alivyoamua kutoa maoni yake au matakwa yake hayo kwamba anataka kutoka katika record label hiyo. Ni kwamba it's official, tumeona wazi kabisa Harmonize amerekodi video na kuiposti publicly akiwa ameelezea kwamba ameamua amrelease Ibraah bure bila kinyongo, na pia vile vile ameomba mashabiki wa msapoti Ibraah aweze kufikia malengo yake akiwa pia nje ya record label yake ya Konde Music Worldwide. Sasa kitu ambacho kimekuja kushangaza watu ni kwamba baada ya Harmonize kuzungumza hivyo, kila mtu akawa anajua kwamba okay, sasa Ibraah ataonyesha sasa ame move on, ataonyesha uwezo aliokuwa nao, ataonyesha kwamba bado anaweza kumaintain sakata zima la yeye kuendelea kutoa ngoma kali japokuwa akiwa yuko nje ya usimamizi wa record label hiyo. Lakini ndo kwanza tumeona kwamba tokea alivyotoa ile copy and paste video hakuna tena project nyingine wala hakuna process nyingine ya tofauti ambayo inaonyesha mabadiliko kwamba labda amejitoa sasa kuna kitu kinakuja, labda tumpe muda zaidi. So kitu ambacho kimemake headline zaidi pia kuhusiana na hii issue ya Ibraah kujitoa na watu wamekuwa wakimtazama, je, ana hatua gani ambayo atachukua? Ndo kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram bado Ibraah kuna ule utambulisho kwamba yuko chini ya record label ya Konde Music Worldwide, jambo ambalo kwa kawaida huwaga sio kitu cha kawaida, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba wasanii hawa wa Bongo Flava wakiwaga chini ya management wakiamua kujitoa tu haraka, kitu ambacho wanachokifanya ni kutoa utambulisho kwamba yuko signed under management hiyo. So ukipita katika page ya Ibraah mpaka sasa hivi tayari ameshajitoa, lakini bado still katika ukurasa wake wa Instagram pale bado hajatoa ile signed under Konde Gang. Umeona? Kwa hiyo Ibraah pale ukurasa wake bado unasomeka Chinga musician from East Africa Tanzania signed under Konde Gang, yani kwamba bado yuko signed chini ya record label hiyo, na akaweka pale mpaka email na namba za booking. Na hata pia page yake ya Instagram inaonyesha kwamba bado iko followed na Konde Gang wenyewe, yani page ya Konde Gang ya kampuni bado inamfollow Ibraah mpaka leo. So ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza bwana kuhusiana na hii, weka maoni yako hapo chini katika comment section. Unahisi kwamba kwa nini Ibraah hajatoa ule utambulisho kwamba yuko chini ya record label ya Konde Gang japokuwa tayari amesharuhusiwa kutoka? Unahisi kwamba nini kinaendelea? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.